Tunyamaze. Tunyamaze. Haya, asanteni sana. Wacha niende hapo kwa speaker atuongeleshe, si ndio? Haya.
Order members, order. Bunge power. Bunge power. Acha nishukuru sana His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuja katika bunge la mwananchi. I think yeye ndio mheshimiwa wa kwanza amekuja katika bunge la mwananchi. Kweli uongo? Mnamkaribisha? Na tulisema bunge la mwananchi ni kusema ukweli wa mambo. Na leo tuko na president wa ghetto, Gaucho mwenyewe. Mnamkaribisha? Watu wa utawala, bunge la mwananchi ndio njia ya mwananchi kutoa sauti yake. Na raundi hii sisi kama bunge la mwananchi utawala tumesema tutashikana, tutapangana na tutakuwa kitu moja. Hakuna kiongozi atatuganisha sisi. Kweli ama uongo? Raundi hii lazima tutembee kama vijana. Ni kweli? Na vijana, acha niwaambie kitu moja. Sisi hatutatumiwa wakati wa vita peke yake. Penye Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametuambia raundi hii hata tukienda maandamano, amesema tufanye maandamano ya amani. Tuko sawa na yeye? Mko sawa na yeye? So Your Excellency, without wasting time, mimi nimewakaribisha sana Bunge la Mwananchi Utawala. Hapa ndio tunafanyia vikao zetu. Hata kama mnaona ukiangalia hapa mvua ikinyesha inaweza enda na sisi. Hey, karibu sana, karibu sana. Tuko na speaker wa National Assembly, mnamkaribisha? Haya, haya. So without wasting time, mgeni wetu hapa leo ni Gaucho. Acha nikaribishe Gaucho, akaribishe wageni wenye amekuja na wao, watuambie kitu moja, ndio sababu mgeni wetu ako na haraka, ndio tuendelee sisi. Ni kweli? Haya, asante.
Okay, bunge la wananchi, semeni nguvu mashinani. Bunge la wananchi, bunge la wananchi. Kabla niongee sana na nikaribisha His Excellency Kalonzo Musyoka na the Speaker wa National Assembly, ningeomba Kalonzo baba yangu ukae vile Raila Odinga pia alikaa Jeevanjee kwa kiti imeraruka, ndio watu wakikuja hapo wakae chini. Akae nako kaa. Kaeni ndio ili watu wajue ya kwamba Kalonzo ni mtu wa chini, si ni kweli? Kalonzo ndio real, Kalonzo na Raila Odinga ndio real hustler, si ndio? Musa wewe ona hustler ule hustler akikaa mahali kama hapa, anakaanga tu kwa viti za leather na anasema yeye ni chairman wetu, si ni uongo? Sasa Dr. Kalonzo Musyoka, sisi tunakukaribisha kwa bunge la wananchi. Hii bunge la wananchi ndio ilianza hii safari ya maandamano, na iko watu wengine wanasahau hapo kwa Azimio ya kwamba hii election ambayo iliisha, wafuasi wa Kalonzo, wa Raila, Martha Karua, hakuna watu waliumia kama supporters wa Raila Odinga Kenya mzima. Ni kweli si kweli? Sisi wanabunge ndio tulitoa Raila Odinga nje na tukafanya leo Azimio ikakuwa live. Ni kweli si kweli? Lakini baba yangu Kalonzo Musyoka, iko watu wanasahau pale, wanaanza kutupiga hand off, ile watu football wanasema hand off, wanaanza kutunyima hata microphone, wanasema sisi tunafaa tukue ya kwamba hiyo ni kama ODM eti Azimio. Sisi tunasema ya kwamba bunge la wananchi imebeba Wiper, imebeba na Kenya, imebeba UDA, imebeba nini, na sisi kama saa zile imebeba kila chama. Na sisi saa zile tumekuja kama maisha kungumu, tunawacha difference za party zetu, tunashughulika na hii kitu ambayo ina affect wananchi. Ni kweli si kweli? So mimi nakuomba baba yangu Kalonzo Musyoka, ukienda kwa hiyo mkutano ya Azimio ya co-principal, wakubali ya kwamba bunge la wananchi is a independent, kwa sababu sisi ni baba ya vyama zote. Ni kweli si kweli? Tunakubalia watu wa UDA watoe maoni yao, lakini sisi tunawaambia mulisema bottom up. Sasa hiyo bottom up yenyu iko wapi? Ni kweli si kweli? Mulisema mnainua mama mboga, wa mama mboga sasa hata wamefunga vioski ya mboga. Ni kweli si kweli? Walisema hao ni chairman ya watu wa pikipiki. Watu wa pikipiki wengi wameuza pikipiki juu hawana mafuel, si ni kweli? Walisema hao ni watu wa masafara. Sasa hii masafara wengi wanauliwa kwa sababu wako na stress. Wengi wanaanza kukula mgoka kuanzia asubuhi kwa sababu wasahau wanafaa waoe, wanafaa wakuwe na familia. Sasa wanakunywa ile pombe ya bei chini sana inaitwa konyage, si ndio? Ili wakanyage tumbo yao, si ni kweli? Ni kweli si kweli? Mimi Kuhakikishia Kalonzo Musyoka, sisi kama wanabunge, sisi bunge la wananchi lazima ikuwe upande wa upinzani. Ni kweli si kweli? Juzi wamesema ya kwamba mimi kama president ya bunge eti nimenunuliwa na UDA. KUINGIA UDA saa hii ni kama kumeza dawa ya ukimwi na nguvu. Wanabunge ria, wanabunge ra, wanabunge TV. Kwa sababu ukiingia UDA saa hii ukiangalia kina Jalango si wanahara. Wanahara wa ari. Wakina Ojienda wanahara wa ari. Sasa mimi ni wache wakina Kalonzo Raila Odinga ambayo wana kunywa maziwa na niko na hope za kukula masali mbele niingie kwa kuhara. Inawezekana? Inawezekana. Mimi naambia wanabunge sasa hii kujoin UDA ni kama kumeza dawa ya ukimwi na nguvu. Wewe uko ready kumeza dawa ya ukimwi? Kama president mwenyewe nywele yake imeisha, wewe unaenda mali nywele inaisha. Ni kweli si kweli? Sisi kama wanabunge tutasimama na Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, na tunasema baba na Kalonzo, Mungu akijaribu kuwaguza, wacha mwingine mweusi, mnandi mwingine mweusi huko nini senator anasema eti Kalonzo Musyoka na Odinga ashikwe. Boss, tunajua Kalonzo anapenda amani, lakini tunasema wajari hata hiyo ndoto isiwakujie usiku, hiyo ni ndoto wanafaa waamuke wakemee, si ni kweli? Kushika Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, hiyo ndoto wafanye nini? Wafanye nini? Siku watashika Kalonzo ama wasike Raila Odinga, hiyo siku hii Kenya ni Yesu Kristo watakuja kutuapisha. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Namalizia nikisema hivi, Kalonzo Musyoka, endo pia sisi wanabunge mkipanga mambo yetu, mnatuwekea bajeti kidogo nyamani. Sisi ndio tunaumia. Mnatuwekea bajeti kidogo. Sasa hatuna kizungu vizuri, lakini tutakaa na wewe chini tuandikia kizungu vizuri ya leo. Ni kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Namalizia nikisema hivi kwa vijana wa Kenya, hii vita si vita ya Kalonzo Musyoka. Hii vita si vita ya Raila Odinga. Hii vita si vita ya Martha Karua. Ni sisi vijana, hii vita ni vita yetu. Wakina Kalonzo ni kama ngao. Hao wanatudefend tu ili tusikae kwa Kenya mbaya. Hii vita si vita yao ama si watoto wao. Kalonzo anaweza nunua unga hata kama ni 1000. Wewe unaweza nunua? Unaweza nunua? Hao watu wametupandia kila kitu juu. So bwana Kalonzo na vijana wale wako hapa, tafadhali, wangapi watasimama na Kalonzo Musyoka na Odinga? Na namalizia nikisema hivi, Kalonzo, siku baba atasema Kalonzo tosha. Siku Kalonzo atasemekana Kalonzo tosha, mimi na kuhakikishia Kalonzo nitavaa nini bana ambayo imeandikwa Wiper Captain Youth. Utaenda tu kwa stage ya ndege, mimi pia nikuange na chopa yenye mkifika Kilifi mimi niko huko Vanga. Si ni kweli? Sisi wanabunge tutasimama na Kalonzo Musyoka na Raila Odinga mpaka tukomboe nchi hii. Wangapi wamekubali? So tunaomba, Kalonzo amesema ya kwamba Wednesday wanaenda kusikizana na baba yetu Raila Amolo Odinga ili watuambie watupee signal, si ndio? Lakini amesema tuende peaceful. Lakini hiyo peaceful, baba yangu Kalonzo, wakitupiga tear gas ama tuone wamepiga gari yenu na nyundo. Sasa hapo pia sisi pia tunatafuta share yetu hapo. Ni kweli si kweli? Sisi vijana wa ghetto ni watu wa amani, si ndio? Lakini Gachagua na koti kubwa alisema ya kwamba Kenya ni ya shares, ni kampuni yao, wasachukua share zao. Vijana kutoka kila vijiji wakienda town wakumbuke Gachagua alisema ya kwamba sachukua shares. Au vijana pia wanakasirika watoke na shares town. So si makosa yao, ni Gachagua ametupea hasira. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So lazima tutafute shares zetu. Wangapi wamekaribisha Kalonzo? Lakini viongozi wa Ukambani, ule mtu anatusi Mkamba, my friend, sahii watu wanafaa watusiwe ni Wajaluo, kwa sababu wale wamejengewa nyumba State House ni Wajaluo. Ni kweli si kweli? Hakuna Mkamba yoyote sasa kanyaga wapi State House mbunge. Mimi nakuambia Kalonzo, uko na viongozi ambayo wako na msimamo. Raundi hii sisi Wajaluo sijui tumekuwa Wajaluo gani, ama mtu anaitwa tu Onyango lakini si Onyango. Jalango nayo tunajua Jalango ni Mnandi, hiyo tunajua. So mimi nakukaribisha na mimi tumekubali kufanya kazi na wewe na Azimio kama independent. Asanteni na Mungu akubariki. Kabla nakaribisha speaker. Speaker kwanza. Wacha niite Kalonzo Musyoka. Wangapi wanakaribisha President Kalonzo?